Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Sakata la Zaka za Kazi na Azam FC, lakini pia Dube ndo liko hapo sasa hivi. Yaani hawafurahiani. Yaani ukiona nimekuja tena ipo tu. Watu wanaenda mbali wanasema kwamba Young Africans inahusika juu ya hili. Kwamba Yanga bwana wanataka kulipa kisasi kile ambacho walifanywa na nani? Na Faisal Salum Abdallah.
Yaani kwanza msitaki kutugombanisha na Yanga. Sisi tunaamini mimi niwaambieni kwa sababu mnataka mnaipeleka story katika sehemu ambayo haina maana yoyote. Kwa nini Yanga mnaitaja kwenye hili? Yanga mimi siamini kama inaweza kaihusika. Anyway, hata kama itakuwa hivyo, si kwetu hatuna shida. Sisi hatuna shida. Sisi cha msingi ni kwamba katibu mchezaji, wala si hatutaki kusema tuje tuzungumze, wala hatutaki kuzungumza. Pale mkataba tusome mkataba, lipa mkataba, ondoka. Yaani si wala hatuna shida kusema njoo tuzungumze, si njoo mezani, si hatuna shida hiyo. Si wala si jambo jepesi tu. Mchezaji akisema anataka kuondoka, jambo jepesi tu, alipe kinachotakiwa kulipa basi. Wala sisi haturudishi hela. Kwa sababu unasema Yanga fair walipo walirudisha hela ila walikataa kuipokea. Sisi tunapokea. Yaani hata akiweka shilingi 100 tunaipokea, tunasubiri kiasi kilichobakia.
Sawa, kwa watu siwagombanishe Azam FC pamoja na Yanga. Dani, unalionaje hili sakata wewe kama wewe? Unajua kama tulivyotolea mfano kwamba ukiishi na mwanamke ndani ya nyumba, yani hafurahii uwepo wako, au ukiishi na mume ndani ya nyumba hafurahii uwepo wako, inakera, inauma, lakini pia inatesa, yani unateseka.
Of course ukija ukiangalia baada ya taarifa kuweza kuvuja ama taarifa baada ya kuweza kusambaa katika mitandao ya kijamii kuhusiana na Prince Dube kuomba kuweza kuondoka katika klabu ya Azam. Mojawapo ya taarifa ambazo haziwezi kuhusika ni kwamba huenda kuna timu mojawapo ya Kariakoo, aidha Simba ama Yanga, wanahitaji kuweza kuwa na huduma ya Prince Dube. Kwa sababu gani iwe Dube? Kwa sababu Dube of course tumeshamuona katika misimu ambayo ameweza kucheza katika klabu ya Azam, tumeona uwezo wake, lakini pia tumeona jinsi ambavyo ana msaada mkubwa ndani ya klabu ya Azam, na ndio maana yeye imekuwa ni sehemu sahihi ya kuomba kuweza kuondoka. Lakini siku zote unapokuwa mchezaji ama unapokuwa mtumishi, yani nje ya mchezaji, lakini pia kuna watumishi ambao ni wa umma, yani kuna wale ambao wanaombaga kuweza kuhama sehemu fulani kwenda sehemu nyingine, aidha anatamani akabadilisha mazingira, lakini pia akapambana changamoto zingine. Kwa hiyo hata yeye Prince Dube kama mchezaji wa klabu ya Azam ameona kwamba kwa muda ambao ameweza kutumikia klabu ya Azam so far, anastahili sasa kuweza kuondoka aweze kwenda katika sehemu nyingine kwa ajili ya kwenda kuangalia changamoto zingine. Lakini kumbuka huyu mpaka sasa hivi ni mali ya klabu ya Azam. Nijaribu kuangalia mkataba wake, anasema kwamba thamani ya mkataba ambao Prince Dube anatakiwa kuweza kuvunja ili kusudi aweze kwenda kule ambako anapohitaji ni zaidi ya milioni 700 za Kitanzania. Ingawaje kwa sheria zetu tunasema kwamba mkataba ni siri baina ya mwajiri na mwajiriwa. Yaani hii ni siri baina ya mwajiri na mwajiriwa, lakini pale itakapotokea labda ulazima wa kuweza kuona hizo siri, ndio maana kuna mamlaka husika ambazo zinastahili kuweza kupeleka hizo siri. Kwa mfano labda vyombo vya haki, kwa mfano kama mahakama, hao wenyewe wanastahili kuweza kuangalia ule mkataba. Na ndio maana Zaka za Kazi kama msemaji wa klabu ya Azam amekuja kwenye vyombo vya habari ama hadharani akasema kwamba sisi kama Azam, cha kwanza hatumnyimi mtu uhuru wake wa kutaka kuweza kuondoka, lakini afuate sheria. Ukiangalia Azam, yani au Prince Dube na Azam, ndoa yao kisheria na kwa mujibu wa mkataba imebakiza miaka 2 na miezi 6 ndipo ndoa iweze kufa. Sasa wanachokiangalia Azam, thamani ya ile ndoa, miaka ambayo imeweza kubakia ni kiasi gani, na ndio maana imekuja kiasi cha shilingi milioni 700. Kwa hiyo sasa hivi kilichopo Prince Dube ni kuweza kununua thamani ya ule mkataba. Akiweza kununua thamani ya ule mkataba, maana sasa anakuwa huru kuweza kuondoka ndani ya kikosi cha klabu ya Azam. Na ndio maana sasa Azam anasema kwamba sisi ukiweza kutimiza masharti yetu, ukiweza kutulipa thamani ya ndoa yetu ambayo imebakia miaka 2 na miezi 6, basi wewe uko huru kuweza kuondoka. Kwa hiyo sasa hivi kilichopo ni kuweza kutekeleza kile ambacho Azam anakihitaji, hata kama ikiwa ni yeye mwenyewe ameomba kuondoka kwa ridhaa kwake mwenyewe, hata kama ni Yanga. Lakini Yanga itakuwa ni ngumu sana kwa sasa hivi, kwa sababu kumbuka sasa hivi kuja ukiangalia hatupo katika dirisha la usajili, dirisha lishafungwa, na sheria za FIFA ukibainika kwamba Ni wewe ndio ulitenda, maana kuna uwezekano kuweza kufungiwa, kuweza kusajili Eza kwa msimu miwili hadi misimu mitatu, lakini kuna faini juu yake, na ndio maana sasa hivi kuja ukimwangalia Yanga yuko kimya, Simba yuko kimya, lakini usishangae hawa wote wanamhitaji, na ndio maana sasa hasa hivi anamwachia yeye mwenyewe kama Prince Dube mwenyewe kama.